Wanasema wanajenga bwawa la umeme la kutumalizia shida ya umeme. Shida ya umeme imeisha.
Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sakata kubwa ambalo lipo siku hii ya leo ni kuhusiana na sakata la umeme ambalo watu wengi wamekuwa wakilazimika kuweza kulizungumzia zaidi, na kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa waki comment zaidi kuhusiana na sakata hili la umeme ambalo watu wengi wamekuwa wakihitaji kuweza kufahamu ni kwa nini, ni kwa namna gani imeweza umeme kukata, na ikiwa kwamba kuna shughuli mbalimbali za kijamii zimekuwa zikiendelea. Mmoja kati ya watu ambao wamezungumza zaidi ni kuhusiana na Tundu LISSU ambaye amewavaa TANESCO kuhusiana na kushangazwa na kile ambacho kinaendelea kwa siku ya leo na kujaji kwamba umeme TANESCO kwa nini unakata wakati umeme ndio chanzo kikubwa cha mapato kwa taifa letu la Tanzania, na kitu gani ambacho kinaendelea kupitia umeme ambao watu wengi wamekuwa wakifanya kama sehemu ya kuzalishia mali hapa nchini Tanzania. Tumtazame hapa namna ambavyo Tundu LISSU akiwa anazungumza hapa. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akiwa anazungumzia kuhusiana na umeme hapa nchini Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kwenye wingi wa maji ni mjinga anakuwa na kiu. Hatuna umeme, au sio? Nimeshangaa leo ni siku ya tatu nyumbani kwangu umeme haujakatika. Nimeshangaa. Yaani siku tatu zimepita umeme haujakatika. Mimi nimeona ajabu. Nimekaa Ubelgiji miaka 5. Sijawahi kuona hata siku moja umeme umekatika. Hata siku moja. Ikitokea umeme umekatika siku moja, serikali haipo. Lakini sisi umeme ukiwepo siku tatu tunashangaa. Serikali hii ya huyu mama na aliyemtangulia huyo anaitwa mwenda zake, wametuingiza kwenye deni. Wanasema wanataka kumaliza tatizo la umeme. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 12. Bilioni 12 ni karibu shilingi trilioni 30. Wametuingiza kwenye deni la zaidi ya trilioni 30 shilingi. Wanasema wanajenga bwawa la umeme la kutumalizia shida ya umeme. Shida ya umeme imeisha. Mwaka fulani mnakumbuka, nyie si watu wa Ubungo, mnakumbuka habari ile ya Ubungo pale Symbion. Symbion wamelipwa, walikuwa wametushtaki, wanadai dola za Marekani milioni 566. Kwa umeme upi? Kwa umeme upi? Ile apitia ile Tegeta kule kwangu tumepigwa dola zaidi ya milioni 200 na kitu, na nyingine tumepigwa juzi juzi hapa tena dola milioni 148. Hizo 200 na ngapi ni zile za Kikwete za Tegeta Escrow walizoiba zile. Katika mazingira hayo umeme utapatikana? Kama kila anayekuja anakuja kuiba, umeme utakuja Mabibo? Maji yatakuja hapa? Kutakuwa na mahospitali na dawa hospitalini? Tendo la serikali, matendo ya watawala wetu yanatuathiri moja kwa moja. Yanakuathiri ukiwa mzee, yanakuathiri ukiwa mtoto mchanga, yanakuathiri ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa baba. Yanaathari kwa kila mtu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.